Na Privaldinho. Priva, mambo vipi?
Salama bosi.
Kumeibuka zengwe, maneno ni mengi sana, uzi umevuja, sio matarajio ya wanasimba wengi, lakini wengine wakihusisha kwamba effect za Manara zimeanza kuonekana.
Sidhani ni inawezekana ni hatujazoea matukio namna hii kwenye mpira wetu kwa maana ya jezi kuvuja, lakini Manchester United, Chelsea, Arsenal jezi zao zimekuwa zikivuja. Ni jambo la kawaida kwa sababu kimsingi jezi inapita kwenye mikono ya watu wengi sana kabla haijafika. Inawezekana kuna mistake ndogo alifanya kwenye kuilinda hiyo jezi, ambayo kwangu mimi si jambo la msingi, kwa sababu cha muhimu ni ubora wa jezi. Si jezi sio exclusive. Unaweza ukafanya exclusive lakini jezi ikawa ya kawaida. Lakini kama una jezi inavuja lakini ni bora, kwanza inaonyesha ni kwa namna gani watu wana demand, na inawezekana pia ni kwa namna gani watu wanafuatilia vitu vya klabu yako. Ukiona watu wanafuatilia sana vitu vyako, manake brand yako ni kubwa na demand pia ni kubwa kwenye soko.
Imekaje kaje sasa kwa viongozi hii, auone kama inaenda kuwapunguzia credit fulani hivi?
Yeah, kwa sababu wamekuwa na wakiamini wanahifadhi vitu vyao. Miongoni mwa vitu ambavyo mimi sikuwa naamini kama ni issue ya msingi sana wao kupigana vitu vyetu visivuje, lakini cha msingi kama kuna mahali walikosea watakuwa wamejifunza. Lakini unajua jezi inapita kwenye mikono ya watu wengi sana kama nilivyosema Devi. Na naamini kilichokuwa kinafanyika ndicho ambacho kimesababisha jezi kuvuja, uharaka wa kutaka watu wapate jezi kwa haraka, kwa maana kuzisambaza mikoani ili kwamba ikitangazwa leo basi kule mikoani ipatikane. Kwa hiyo wamejaribu kutafuta njia moja ambayo imeenda kutoa mwanya kwenye sehemu nyingine, kwamba tunataka watu wapate kwa haraka, lakini kumbe ule uharaka watu kupata, kumbe kuna watu wengine wao wamekuwa na nia yao tofauti, wakaamua kuzisambaza. Na baki pale pale, siamini na sidhani kama kuna shabiki wa Simba atakasirika kwamba jezi imevuja, ila hii itakuwa tu ni sehemu ya watani wao kuwatania, lakini kimsingi ni mambo ya kawaida kwenye mpira kabisa. Vitu kama hivi kutokea, sishangai na sioni kama ni sababu ya kupunguza credit kwa ubora wa Simba. Labda tu wao wenyewe watajisikia vibaya kwamba bwana, mambo yetu yamevuja. Na tukiwa mwanzo nimesema hii ni audio imetoka, kesho ni video.
Sawa, lakini nimemsikia kiongozi wa Simba, kaimu afisa habari wa Simba Ezekiel Kamwaga akitupa lawama kwa upande wa pili kwamba wao huenda ndio walihusika na tukio la kuvujisha kwa jezi. Ilikuwa ni sawa kwa Ezekiel kulalamika?
Yaani mawazo yake ni research aliyoifanya yeye, anafahamu yeye imevuja wapi, imetokea wapi, kwa sababu mpaka anakuja kusema vile maana yake kuna kitu amekiona. Lakini kwangu mimi inawezekana hata aliyevujisha tu ni shabiki wa Simba ambaye labda yeye alikuwa na hamu ya kutaka kuonesha washikaji, mimi hizi jezi nazo hapa. Unajua kuna yale mambo ya namna ile. Kwa hiyo kwa sababu hata story nyingi zinazovuja kwenye hizi timu inawezekana watu wa mule mule ndani ndo wanavujisha. Na umeona picha zimesambaa nyingi, inaonekana ni wakati wa transit wa kupeleka zile jezi kwenye mabox, kwenye maduka husika. Kwa hiyo inawezekana shida ni kwenye kutaka kuwafikia kwa haraka mashabiki, ndiko ambako kumechangia zaidi. Siamini kama ni upande wa pili, ila kama yeye ameona ni upande wa pili, ni mawazo yake yeye, ni utafiti ambao ameufanya yeye ambao siwezi kumbishia.
Ni Privaldinho akisema kwamba si tatizo, tumezoea, lakini tuzoee pia kwamba kuvuja kwa jezi si tatizo. Majina yangu David Felician, kushukuru sana.